Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hivi karibuni tunaingia katika uchaguzi wa serikali za mitaa tukifuatiwa na uchaguzi mkuu. Wakati tukielekea katika uchaguzi mkuu, katika chaguzi hizo takwimu zinaonyesha idadi ya watu wanaojitokeza kupiga kura imekuwa ikishuka na kuwafanya viongozi waliochaguliwa wao wamepigiwa kura na kundi dogo sana la wale wanaoongoza. Bila shaka zipo sababu za kushuka kwa namba ya wanaojitokeza katika kupiga kura, ikiwemo kukosa elimu sahihi ya mpiga kura na umuhimu wa uchaguzi, michakato isiyo sahihi kupata wagombea katika vyama vya siasa, rushwa kutawala katika kipindi cha uchaguzi, mambo ambayo yanapelekea kukosekana kwa haki katika chaguzi na kusababisha watu wachache wasio na uzalendo katika nchi yetu, yanayosababishwa na watu wachache wasio na uzalendo katika nchi yetu. Rai yetu viongozi wa dini ni kuiomba serikali na mamlaka zingine zinazohusiana na uchaguzi kuimarisha zaidi mfumo wa elimu ya uraia na elimu ya mpiga kura kwa kuzishirikisha taasisi za dini na kujenga ubia katika kutekeleza jambo hili, kwani bado wananchi wengi wana imani kubwa sana na mhimili huu wa taasisi za dini. Tuna uhakika ushirikishwaji mkubwa wa taasisi za dini utasaidia kuongeza hamasa, hasa wapiga kura kuwa wengi watakaojitokeza katika chaguzi mbalimbali. Mheshimiwa,
Kuhusu ushiriki wa madhehebu ya dini katika kutoa elimu ya uraia kwa Wapigakura, nalo pia limezungumzwa, na nipende kuwafahamisha kuwa Tume yetu ya Uchaguzi, Tume yetu ya Taifa ya Uchaguzi inao utaratibu maalum kwa kuendeleza zoezi hilo kwa wakati, na wakati utakapofika tume itaanza kutoa kwanza matangazo ili taasisi zote mpaka za kidini zile ambazo zina sifa zinaweza kuomba na kupata kibali cha kuendesha zoezi hilo. Licha ya hayo, ni wasihi sana viongozi wa madhehebu ya dini kuendelea kushirikiana na serikali katika kuhamasisha waumini kwanza kuwa watulivu, lakini mbili, kujitokeza kwa wingi katika michakato yote inayoendelea ya uchaguzi ili kutenda haki, kutimiza haki yako ya msingi ya kuchagua kiongozi wako. Lakini pia tutakuwa na mazoezi ya awali ambayo tutaomba sana viongozi wa dini tuwahamasishe watu wetu. La kwanza, kabla ya uchaguzi hata ule ujao wa mwaka 2024 utakaochagua viongozi wa serikali za vijiji na mitaa pamoja na vitongoji, kutakuwa na zoezi la maboresho ya daftari la mpiga kura. Serikali inawategemea sana viongozi wa dini kuhamasisha waumini wote kujitokeza kwenda kuhakiki uwepo wa jina lako kwenye daftari la mpiga kura. Lakini pia baadaye tutashiriki katika kutoa elimu kwa watu wetu waweze kujitokeza kwa ajili ya kupiga kura ili kupata viongozi wa maeneo yenu. Kauli yenu ina nguvu sana. Kauli yenu inasikilizwa sana. Kauli yenu inajenga matumaini kwa walio wengi. Tunaendelea kuwashukuru na jamii, jumuiya yetu inaendelea kuwashukuru, na tuendelee kuwasihi sana waumini waendelee pia kusikiliza sauti ya dini. Wananchi waweze kushiriki katika hatua zote ambazo tumezieleza wa kabla ya uchaguzi ujao. Haya tukiyatimiza kwa pamoja, tutapata mafanikio kwenye nchi yetu, tutapata viongozi tunataka watuongoze katika taifa hili. Lakini pia limezungumzwa swala la rushwa na matumizi mabaya ya mamlaka ya yeyote aliyopata mamlaka. Nataka niwahakikishie viongozi wa dini, serikali yenu iko imara, serikali yenu iko makini, rais wetu yuko imara, rais wetu yuko makini. Ametoa maelekezo thabiti kwa wasaidizi wake, na tunataka niwaambie tunayotekeleza ni maelekezo ya kiongozi wetu. Tutaendelea kuchukua hatua Kwa wala rushwa, tutaendelea kuchukua hatua kwa wanaofanya matumizi mabaya ya serikali, na hili ndio litakaloweza kuwafanya Watanzania muweze kushiriki kamilifu. Nirudie tena, endeleeni kuiamini serikali yenu, endeleeni kumwamini rais wetu Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan kwamba ni kiongozi mwenye dhamira ya dhati ya kuongoza taifa hili kwa weledi, uaminifu na uadilifu, na sisi wasaidizi tutasimamia miongozo yake. Ndugu Waislamu, napohitimisha kueleza haya ambayo yamezungumzwa na Katibu Mkuu pamoja na viongozi wa dini waliopata nafasi ya kutoa salamu, sasa naelekea mwisho. Niwasihi sana tuyapokee na tuyatekeleze kwa vitendo mawaidha yote yaliyozungumzwa hapa na viongozi wa dini pamoja na mawaidha yote yanayotolewa kwenye nyumba zetu za ibada. Nataka niwaambie, tusipoyasikia haya kutoka kwa viongozi wetu wa dini, taifa hili litapotea. Narudia tena, tusipoyasikiliza haya na kuyaishi mawaidha yanayotolewa na viongozi wetu wa dini kupitia nyumba za ibada, taifa letu litaangamia. Ni matarajio yangu kwa waumini wote wa Tanzania wote, tutaendelea kushirikiana pamoja na viongozi wetu wa dini kusikiliza mawaidha yao na kuzingatia mawaidha yao. Nisisitize tu namna njema ya kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuyaishi mafundisho yote yanayotolewa na viongozi wa dini na kufanya mambo mema.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Waipa zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.